Ni kuwa waliposhindwa Warumi, utawala wa makafiri wa Maka ukaanza kushangilia, kwa sababu walioshinda ni Wafursi wanaoabudu nguvu mbili, nguvu joto na nguvu baridi, Zadoshti. Wakashangilia kwa sababu wale ni makafiri wenzao katika namna ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuabudu Mungu zaidi ya mmoja. Na wakaanza kuwazomea Waislamu, kuwaambia wenzenu hao wa Roma wanaosema kuna Mungu mmoja, sijui katuma mitume na vitabu na nini, wamefirigiswa huko, wameshindwa vibaya vibaya, na nyinyi tutakumalizeni. Waislamu wakawa wanyonge kweli. Sasa Mwenyezi Mungu anasema pamoja na kupigwa wale wa Roma, lakini yatakuja kutokea tena mabadiliko, watapigana na watashinda. Waliikejeli sana aya hii makafiri, wakasema wapi, mtu kishachezea kisago nyanga nyanga, lini tunaisubiri kwa hamu hiyo siku kama itatokea. Historia inaonesha baada ya kuteremka aya hii, Abubakar akaenda kuzungumza na kina Umayya bin Khalaf na wengineo matajiri wakubwa, akawaambia Qur'ani imesema vitatokea tena vita na Warumi watawashinda Wafursi, na mimi nakubali. Wakamwambia wewe mpumbavu. Akasema si mpumbavu. Wakamwambia weka dau. Akasema mimi naweka ngamia 100. Kama hawajatokea kushinda tena Warumi kama ilivyosema Qur'ani, mje mchukue kwangu ngamia 100. Lakini na nyie wekeni ngamia 100. Wakishinda Warumi na mimi nakuja kuchukua kwenu ngamia 100. Tutafikiri kamari. Lakini wakati ule ndo bado mambo hayajawa yamekaa sawa sawa, zile aya za kukataza kataza mambo hazijawa tayari, na baadhi ya wanazuoni wanasema katika kushindana na makafiri inafaa kuweka dau. Abubakar akaweka dau ngamia 100. Na ngoma ilipokuja kidedea akaenda akawachukua ngamia 100. Akawanyang'anya ngamia 100 matajiri wa Kikureishi. Alafu akaja akawatoa sadaka kwa maskini wa Kiislamu wote ngamia 100. Akasema kuleni mshangilie ushindi. Walimuogopa. Kwa hivyo wahum min ba'di ghalabihim, na wao baada ya kushindwa kwao sayaghlibuna, watashinda. Na hii ni moja katika miujiza ya Qur'ani, kulisema jambo litatokea na likaja likatokea kama Qur'ani ilivyosema, tena kwa njia ya ushindani na hadharani, kwa mambo yanayotokea eneo la mbali. Lakini pia ilionekana kama Qur'ani inawashabikia Warumi ambao ni Wakristo, ndio, lakini dhidi ya nani? Ya Wafursi ambao wanaabudu moto. Sasa sisi Waislamu sasa hivi katika mikakati yetu ya dawa hatujui nani adui wa kudumu na nani adui wa kupita, nani ambaye wakati wa mapambano mnaweza mkashirikiana au mkashabikiana na nani ambaye hamwezi kuwa mashabiki wa moja. Tunavurugu sisi, tunavurugu kweli. Waweza kumkuta Muislamu ana jirani yake Mkristo, lakini hata kumsalimia kiutu hataki. Lakini ikifika wakati wa mpira, yeye ni mshabiki mkubwa wa Cristiano Ronaldo. Kiweza kufahamu mpaka fulana yake sa Ronaldo kapa. Lakini Mkristo kafiri hamsalimii. Yule Ronaldo kamvaa hapa. Umefahamu? Sasa tukitizama, sijui tuna vipimo vya aina gani hivi katika uendeshaji wa mambo yetu ya maisha. Tumejazwa misimamo mibovu mibovu, hatufanyi uchambuzi mzuri. Wapi tunaweza tukashirikiana, wapi tunaweza kuacha kushirikiana, lipi tunaweza kushabikia, lipi hatuwezi kushabikia, hatujui. Na bahati mbaya, walimu kama sisi wengine ndio tunaochochea sasa ujinga, tunaowapandikiza watu katika vichwa vyao ujinga. Hatufafanui mambo. Wakati wa mapambano nani ana nafuu?
Siku moja nilitoa muhadhara mahala kuhusu alhijratul ula ila alhabasha, hijra ya kwanza ya Waislamu kukimbilia Uhabeshi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba wanaoteswa pale Maka, idhhabu ila alhabasha fa inna hunaka malikun la yudhlamu indahu ahadun, kimbilieni Uhabeshi, kwani hakika huko kuna mfalme hadhulumiwi yoyote kwake. Nani yule alikuwa mfalme yule? Wa dini gani? Fa inna hunaka malikan, hakika huko kuna mfalme la yudhlamu indahu ahadun, hadhulumiwi kwake mtu yoyote. Nendeni huko. Anawatoa kwao Maka kwa sababu ya washirikina wanaodhulumu watu, anawapeleka katika ardhi ya Mkristo kwa sababu watu hawadhulumiwi. Na sisi Wazanzibari tuna mifano ya kutosha. Tuna Wazanzibari waliokimbilia Uingereza, sasa hivi washakuwa na jumuiya kule. Mbona wakukimbilia Oman? Mbona wakukimbilia Maka? Wamekimbilia Uingereza kwenye kanisa la Anglican. Ndio makao makuu ya kanisa la Anglican Uingereza, na wamepokewa. Wangekwenda Maka kama wangepokewa. Lakini hatujui sisi tunaendesha mambo yetu namna gani. Kazi yetu kufanya tu chuki na kusukuma mambo. Mbona hawakwenda Yemen wakapokewa na vikanzu huko? Fa inna hunaka malikan la yudhlamu indahu ahad. Fi bid'i sinin, katika michache miaka. Hayo mambo yatatokea katika michache miaka, si mingi. Na bid'i wanasema ni chini ya 10. Kwa katika miaka michache, haitofika miaka 10, ngoma itapinduka. Yatatokea hayo ya Warumi kushinda. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Tena jambo hili ni la Mwenyezi Mungu tangu hapo mwanzo mpaka hapo baadaye. Pale waliposhindwa Warumi liko kwa Mwenyezi Mungu, na hapo watakaposhinda wao Warumi liko kwa Mwenyezi Mungu jambo hili. Ina maana Mwenyezi Mungu alikuwa anawasaidia Warumi waje washinde au vipi? Maana lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Kwani mambo yote si yako kwa Mwenyezi Mungu? Na wakati mwingine haya ni matayarisho, kama alivyosema walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatu wa masajid na nini. Isingekuwa Mwenyezi Mungu kuwapa ushindi watu dhidi ya wengine, hata nyumba za ibada mbalimbali zingevunjwa. Kwa hivyo wakati mwingine anaweza kupata ushindi mtu usiyemtaka, lakini angalau mambo yende. Kuna mwingine wewe humtaki ashinde, lakini akishinda yeye wakati mwingine ndio mambo yanakwenda, na akishinda mwingine mambo hayendi. Katika nchi ambazo zimekaa muda mrefu sana mambo yake yamekwama ni pamoja na Afghanistan. Afghanistan imekaa muda mrefu sana, na nchi ikishafikia robo karne nzima haina utulivu wa kisiasa, ujue kila kitu kimeharibika, hapafai balaa. Na huku kwetu ni Somalia. Somalia imechukua muda mrefu sana haina utulivu wa kisiasa, imekatika mapande mapande, watu wanaishi kitemi kibabe tu. Mpaka juzi nimesikia timu ya taifa ya Somalia inashiriki si kwenye mashindano, lakini iko uhamisheni shoni yote iko Kenya. Timu ya taifa ya Somalia inaishi Kenya. Si kichekesho hicho?
Timu yenu ya taifa lakini inaishi wapi? Uhamishoni Kenya. Mimi nafikiri si ya Somalia, kwa sababu Kenya kuna Wasomali wengi wamezaliwa pale. Mimi nafikiri ni wale wale Wasomali walioko Kenya pale wametengeneza tengeneza, wametumia bendera ati timu ya taifa. Timu ya taifa ya Somalia inaishi Kenya. Vichekesho. Na kuna wakati ziko nchi, kuna serikali nzima inakuwa uhamishoni. Ati waziri wa afya wa nchi yake yuko nchi nyingine huko. Waziri mkuu, baraza la mawaziri linakutana, mnazungumzia mambo ya ndani ya nchi yenu, lakini mko ndani ya nchi nyingine. Serikali ya uhamishoni. Si balaa hilo? Haya ndio vurugu zilizopo katika ulimwengu. Wa yauma idhin, na siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo watakayoshinda Warumi kuwashinda Wafursi, yafrahu almu'minuna, watafurahi Waislamu, watashangilia waumini. Watashangilia kwa kushinda Warumi wenye msalaba au watashangilia kwa jambo jingine? Baadhi ya wanazuoni wanasema hii haikufahamika mpaka ilipokuja kutokea vita vya Badr. Ikaja ikaonekana kuwa siku ambayo Warumi waliwashinda Wafursi ndio siku ile ile ambayo Waislamu walishinda vita vya Badr. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa yauma idhin, na siku hiyo hiyo, akimaanisha kwa jambo jingine sio lile. Yafrahul mu'minuna, watafurahi waumini. Tumefahamiana? Lakini wako wanaosema hapana, hii haihusiani na vita vya Badri. Na siku hiyo watakaposhinda Warumi, Waislamu na wao watafurahi kuwa waabudia sanamu na moto wameshindwa. Tafsiri yoyote utakayoshika, lakini bado haikatai kuunganisha ushindi wa Warumi na ushindi wa Waislamu. Tumefahamiana? Kwa vyovyote itakavyokuwa, ikiwa na wao watashinda vita vya Badri, kwa nini Mwenyezi Mungu azipangilie siku mbili za ushindi wa Wakristo na ushindi wa Waislamu ziwe pamoja? Kuna hikma gani? Na ikiwa ni ushindi wa wale tu Wakristo, Waislamu washangilie, wafurahie nini? Kwa kupigwa watu wanaoabudu moto ambao ndio mashabiki wa maadui zao. Ndio Mwingereza ana maneno anasema, your enemy's friend is your enemy and your enemy's enemy is your friend. Rafiki wa adui yako naye pia ni adui yako, na adui wa adui yako huyo ni rafiki yako. Ukisoma katika mambo ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa, diplomacy, foreign affairs, utakutana na principle hizo za watu wasomi. Adui wa rafiki yako naye ni adui yako. Kama namfanyia adui rafiki yako, naye ni adui yako. Umenifahamu? Na rafiki na adui wa adui yako, wewe atakuwa rafiki yako. Kwa sababu mna adui mmoja nyote wawili, mnapambana naye nyote. Hasa Waislamu sasa hivi hatujafika mahala tukajua adui yetu wa kudumu nani, na wale maadui wanaojitokeza tokeza tu wa pembeni ni nani, na wao adui wao wa kudumu ni nani, ili tutengeneze ule uhusiano unaotakiwa. Ndio maana nikakwambieni wanakuja vikanzu kutuita sisi tulioko msikitini makafiri, kilabu nari, yani sisi tumekuwa maadui zao. Sasa hawa rafiki zao ni nani?
Ikiwa sisi Waislamu wenzao tuliomo misikitini ndio maadui nambari 1 wanaotusakama, wao rafiki zao watakuwa nani hawa? Na ukizingatia wanatoka kwenye hiyo nchi ambayo ni jaa kubwa, kila taka inatupwa hapo, ndio fikra zao zimezaliwa huko. Wananichukia siku hizi, maana mimi huwaambia wakati mwingine, kaambia mimi na wasiwasi nyinyi mmetengenezwa na maadui zetu, mje mtusumbue. Umenifahamu? Kwa sababu wakishakaa wakubwa wa dunia wanaweza kutengeneza mpaka virus, kidudu fulani hivi kikatiwa kwenye damu za watu, wakaanza kupata maradhi wafe. Alafu baadaye wanayo dawa wao pembeni, wanaitaka kumtibu na mtibu, wasitaka wanamwacha afe. Sasa inawezekana si virus wa mwili, hawajatengeneza mdudu wa mwili, wametengeneza mdudu wa fikra, wakawadunga watu, pigwa dozi, nendeni. Ingia na kiatu msikitini, hata kama umekanyaga nini mavi. Imamu akitoa salamu, geuka kaitafute nguzo, kibla kipe mgongo. Tumefahamiana vizuri hapo? Akikaa mwenzako hata kama kanenepa vipi, mtanulie miguu na nani, mbanane, patikane shida kidogo, Na mambo kama haya, Lazima muwe na Abdurrahman bin Auf wenu, lazima mtafute tajiri wa kuwafadhili, msikae malofa watupu. Inaweza kuwa ni fikra nzuri, lakini huko nyuma unaweza kuona kuna kitu kingine cha ziada kinachopatikana. Kwa hiyo inawezekana ni virus, mdudu fulani katengenezwa, tumetiliwa kwenye fikra, sasa tuwe na vurugu vurugu mu mbalimbali za kila aina. Lakini nimegundua kidogo, na wewe ukiwa mkali kwao unasukuma vipande na nini, wanarudisha kidogo majeshi nyuma. Siku nyingine wanaona Sheikh Msabah bwana, punguza bwana, unatushambulia sana, punguza bwana. Na mnataka punguzo sio la asilimia ngapi? Tukubaliane lifanyike punguzo la asilimia ngapi? Mwenyewe si mliongeza dozi kila mtu kilabu nari kafiri na nini? Hatari. Uso wa mwanamke uchi. Uso wa mwanamke uchi. Mmoja akaambia uso wa mwanamke ndio uchi mkubwa kabisa kuliko wote. Nikamwambia hii ina maana mwanamke akivua chupi ukimtizama wewe utakuwa umetizama uchi mdogo, akifunua uso wake ndio uso uchi mkubwa. Wewe umezidi yake. Haingi akilini kabisa hayo. Lakini ndio dozi zinakuja. Mimi sikatai uvaaji wa niqabu na nini, lakini kuja na misimamo mikali kupita kiasi namna ile tena hii too much. Imezidi. Haya bwana. Wa yauma idhin, na siku hiyo hiyo, yafrahu almu'minun, watashangilia Waislamu ushindi. Je, watashangilia ushindi wao katika vita vyao au watashangilia ushindi wa Warumi kuwashinda Wafursi? Wewe utakavyopita kwenye tafsiri bado huwezi kukataa uhusiano. Ikiwa watashangilia ushindi wao siku hiyo hiyo, ina maana Mwenyezi Mungu kapanga siku atakayoshinda Warumi ndio siku ambayo watashinda Waislamu. Kwa nini ipangwe hivi? Au ikiwa watashangilia ushindi wa wale ambao ni Warumi na wao ni Wakristo, kwa nini washangilie? Kwa hivyo kwenye diplomasia, eneo la uhusiano baina yetu sisi na watu wa imani nyingine halijakaa sawa bado katika vichwa vya wanazuoni wetu. Sikwambii Waislamu wa kawaida, mimi Waislamu wa kawaida sijaji sana mambo yao, kwa sababu nahisi wanatutegemea zaidi sisi tunaofundisha. Ukienda ukafundisha vizuri na kwa hoja, Waislamu bado walio wengi wanasikiliza hoja, bado hawajawa mashabiki wa kiasi hicho. Wako wanaochukuliwa chukuliwa, lakini na ushabiki, lakini wako wengi ambao wanasikiliza hoja. Lakini unaiwasilisha vipi ile hoja? Ishakuwa nawe mwenyewe debe shinda linatika tu kiti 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 kiti, huwezi kuwasilisha hoja, matatizo. Kwa hivyo tukae tufundishane, tuelimishane. Tena anasema binasrillahi, kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu au kwa utetezi wa Mwenyezi Mungu, hiyo furaha itafanyika, kwamba Mungu atawatetea. Yansuru man yashau, Mwenyezi Mungu anamtetea anayetaka au anamtetea anayemtaka. Tena mjadala wa Zamakhshari na Ibn Kathir katika tafsiri ile man yashau, Anayemtaka Mwenyezi Mungu ndo anayemtetea yoyote tu, hata kama kafiri. Si pale Warumi wale kawatetea, so yansuru man yashau dhidi ya Wafursi, au man yashau anayetaka kutetewa na Mwenyezi Mungu kwa kufuata taratibu zake. Man yashau Zamakhsharia au Ibn Kathiria. Umeona kazi hiyo? Ukienda kwa Zamakhshari anakupa vyake, ukienda kwa Ibn Kathir anakupa vyake. Katika hizi man yashau man yashau nyingi hizi wanapishana pishana. Yansuru man yashau, anayemtetea anayetaka, au anamtetea anayemtaka. Wa huwa al-azizu rahimu, naye Mwenyezi Mungu ndio mshindi mwenye huruma. Sifa hizi mbili kwa kawaida binadamu hawi nazo kwa wakati mmoja, kuwa keshashinda halafu awe na huruma. Yani chukulia mfano mmoja, adui yako mkubwa nyoka alikuwa anakulia mayai ukamkamata siku hiyo, inakujia huruma kwa sababu ushamshinda. Mwizi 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 kakuibia simu, mmemkamata basi mkaiangusha, zinakuja huruma. Au sisi azizun dhuntiqam tu kila wakati, mshindi mwenye kuangamiza tu. Mwenyezi Mungu anajielezea azizun dhuntiqam, kuna maeneo mshindi mwenye kuangamiza, na kuna maeneo sema azizun rahim, anashinda alafu anahurumia. Kwa hivyo hapa